Tarehe 11 na kesho kutwa tarehe 12 Septemba 2019, wanafunzi wetu wa darasa la saba Tanzania bara watakuwa wanafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jumla ya shule za msingi 17,051, na mtihani huu watakaokuwa wanafanya wamesajiliwa jumla ya watahiniwa 947,221, ambao kati yao wavulana ni 451,235 sawa na asilimia 47.64, na wasichana wako 495,986 sawa na asilimia 52.36. Kati ya watahiniwa hawa waliosajiliwa 947,221 kufanya mitihani hii, watahiniwa 902,662 watafanya mitihani yao hiyo kwa lugha ya Kiswahili, lakini wapo watahiniwa 44,959 wao watafanya mitihani hiyo kwa lugha ya Kiingereza, lugha ambayo ndio walioitumia wakati wa mafunzo yao. Tunao pia watahiniwa miongoni mwa hao wote waliosajiliwa wenye mahitaji maalum. Wapo watahiniwa 81 wasioona, watahiniwa 780 wenye uono hafifu, 628 wenye ulemavu wa kusikia, 325 wenye ulemavu wa akili, 864 wenye ulemavu wa viungo katika maeneo mbalimbali. Katika mtihani huu jumla ya masomo matano yatatahiniwa. Haya ni pamoja na Kiswahili, English language, sayansi, hisabati na maarifa ya jamii. Maandalizi yote ya mitihani hii imekwisha kukamilishwa, hii ikiwa ni pamoja na uandaaji wa mitihani yenyewe, vifaa vya kujibia mitihani, fomu za OMR na vifaa vyote vinavyoendana na mitihani hii. Maandalizi hayo yote ya vifaa hivyo vyote na mitihani kwa sasa yameshapelekwa katika halmashauri zote, majiji yote katika nchi yetu Tanzania bara. Mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu sana kwa taifa letu kwa sababu ndio unaopima uelewa, stadi na mwelekeo wa vijana wetu hawa kwa kile walichojifunza katika kipindi cha miaka. Kwa msingi huo, Baraza la Mitihani linapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, za halmashauri, manispaa, majiji kuhakikisha kuwa taratibu zote za uendeshaji wa mitihani zinazingatiwa. Kamati zihakikishe kuwa mazingira ya vituo vya kufanyia mitihani yako salama, tulivu na kuzuia mianya yoyote ya udanganyifu inayoweza kujitokeza. Kamati zote zinaelekezwa pia kuhakikisha usalama wa vituo teule na kuvitumia vituo hivyo teule katika uendeshaji wa mitihani yao kadiri miongozo ya Baraza la Mitihani ya Tanzania inavyoelekeza. Baraza linatoa wito pia kwa wasimamizi wote nchini walioteuliwa kufanya kazi yao ya usimamizi waliopewa kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaelekezwa kufanya kazi yao kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni na miongozo waliopewa kuizingatia.